Na kubaini mapungufu yafuatayo. Fedha kwa ajili ya upangaji wa ardhi zilizotumika kinyume na malengo kwa milioni 69.04. Ukaguzi wangu ulibaini kuwa Tume ya Taifa ya Mipango ya Ardhi, Matumizi ya Ardhi ilifadhili matumizi ya mkutano wa bodi ya wakurugenzi kwa gharama ya shilingi milioni 69 kutoka kwenye fedha zilizotolewa na ofisi ya makamu wa rais ili kutekeleza shughuli za upangaji wa matumizi ya ardhi katika wilaya ya Nyasa, Mbinga, Ludewa, Makete na Kyela. Shughuli za upangaji wa matumizi ya ardhi katika wilaya zilizotajwa hazikufanyika hadi wakati wa ukaguzi wangu kwa sababu pesa zilitumika kugharamia vikao vya bodi. Mapungufu yaliyoibuliwa kwenye usimamizi wa mradi wa bomba la mafuta ghafi Afrika Mashariki. Wakati wa utekelezaji wa mipango ya ardhi inayohusiana na mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki, nilibaini kuwa mmoja wa maafisa wa Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi alitumia jumla ya shilingi milioni 5,630,000 ambazo zilikuwa kwenye bajeti. Pia milioni 5,580,000 zilitumika zaidi ya bajeti iliyoidhinishwa na mmoja wa maafisa bila idhini ya mkurugenzi mkuu. Pia nilibaini kuwa kiasi cha shilingi milioni 8,560,000 zilichukuliwa na mmoja wa wafanyakazi wa Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi kwa kutekeleza upangaji wa matumizi ya ardhi katika vijiji 10 vya wilaya ya Chato kwa kudanganya idadi ya siku zilizostahili kulipwa kwa walengwa waliohudhuria mafunzo hayo. Mapungufu ya uhusiano wa kugushi nyaraka za malipo milioni 160 kwenye Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi. Ukaguzi wangu ulibaini yafuatayo kuhusiana na kugushi nyaraka za malipo. Mmoja wa maafisa aligushi mihuri ya wenyeviti watano wa vijiji na maafisa kata wa mkoa wa Singida na kujipatia kiasi cha shilingi milioni 12.81. Afisa mwingine alijipatia kiasi cha shilingi milioni 16.84 kwa kudanganya tarakimu za malipo kwenye hati za malipo za vijiji vitatu vya wilaya ya Magu. Afisa mmoja alibadilisha kiasi cha siku za malipo na kudanganya idadi ya walengwa wanaostahili kulipwa na kujipatia milioni 16.27 katika vijiji vitano vya wilaya ya Mkalama na kijiji cha Sigiri wilaya ya Nzega. Afisa mwingine katika wilaya ya Igunga aligushi siku za malipo na kujipatia shilingi milioni 7.12, na afisa mwingine pia huko Uvinza aligushi majina ya walengwa na saini pamoja na siku zao za malipo na kujipatia milioni 7.93 kinyume cha sheria. Hiyo ni katika upande huu, lakini mapungufu ya uhusu uwasilishaji wa stakabadhi ya udanganyifu milioni 88. Wakati wa kukagua uhalali wa hati za masurufu nilibaini kuwa stakabadhi kutoka kwa wauzaji wa mbao za matangazo ziligushiwa na maafisa 6 na kujipatia shilingi milioni 44,122,000 katika wilaya 7, wilaya Makete, Chemba, Mbinga, Handeni, Nyasa, Kiteto, Muheza, Mbogwe, wilaya 7 za Mbogwe, Chato, Singida, Mkalama, Nzega, Muleba na Igunga. Zaidi ya hayo, afisa mmoja katika wilaya ya Uvinza aliwasilisha stakabadhi za nyumba za kulala wageni zilizokuwa na za udanganyifu na kujipatia shilingi milioni 1,230,000. Pia nilibaini kuwa stakabadhi ya huduma za kunakili nyaraka za Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi Bora ya Ardhi ziligushiwa na maafisa wawili katika wilaya za Muleba na Misenyi na kujipatia shilingi milioni 3,853,000. Kadhalika nilibaini kuwa afisa mmoja aliwasilisha stakabadhi ya kugushi za gari iliyokodiwa katika wilaya ya Mbinga na kujipatia kiasi cha shilingi milioni 3,200,000. Vile vile nilibaini maafisa 9 wa tume waligushi stakabadhi ya kielektroniki na kujipatia shilingi milioni 35,874,560.